Hello guys, karibuni kwa mara nyingine Joan Fitness TV. Leo tupo na video nyingine tena ya Voice Over Style ili muweze kuona picha nyingi zaidi. Na kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel hii, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni channel inayohusika na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo hakikisha unabofya maandishi mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa subscribe, kisha kengele itakayofuatia ili usipitwe na taarifa kila mara tuwekapo video mpya. Najua unaangalia video hii kwa sababu unaipenda na kuijali ngozi yako. Pamoja na kuwa sifahamu ni kwa kiasi gani chunusi zinakukarahisha, ila natambua fika hamna anayependa ngozi yenye chunusi, vipele au mabaka. Yanaweza yakawa ni usoni, shingoni, kifuani ama mgongoni. Bado ni ngozi yako, haistahili dosari. Kuna njia nyingi sana za kuweza kutibu na kuondoa chunusi, lakini asilimia kubwa ya njia hizo hupumbaza chunusi kwa muda mfupi tu na baadaye kurudi tena. Na wengine pengine kwa kutokujua huchukua maamuzi magumu ya kutumia bidhaa mbalimbali ambazo hazijafanyiwa utafiti wa kutosha kutoka kwa madaktari wa ngozi na kujikuta wakizidi kuzalisha matatizo mengine makubwa zaidi ambayo hata hayakuwepo hapo awali. Katika video ya siku ya leo nitakuonesha ni namna gani unaweza kuondoa na kutibu chunusi moja kwa moja pasipo kurudi tena, na hii haijalishi aina ya ngozi ulionayo. Kwa kuzingatia sababu za kisayansi jinsi chunusi inavyotokea kwenye ngozi ama jinsi chunusi inavyozalishwa, basi una kila sababu ya kuzingatia sana vyakula unavyokula kila siku. Leo nitazungumzia vyakula unavyotakiwa kula ili kuepuka ngozi yenye chunusi ama vipele. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuleta mabadiliko hasi au chanya katika ngozi yako ni chakula. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo ukila vinapelekea kupandisha kiwango cha sukari kwenye damu na kupelekea homoni ya insulin kuzalishwa kwa wingi yenye uhusiano wa moja kwa moja na oil gland inayohusika na utengenezaji wa chunusi. Kama utahitaji kuona hatua kwa hatua jinsi chunusi inavyotokea kwenye ngozi, it's so interesting. Acha komenti yako hapo chini, nitazungumzia katika video inayofuatia. Vyakula kama vile wali mweupe, mkate mweupe na ngano zote zilizokobolewa, sukari, mafuta mabaya, yani trans fat na saturated fat na kadhalika, ni miongoni mwa vyakula vinavyosababisha uzalishaji mkubwa wa homoni hii na huchukuliwa kuwa na high glycemic. Jitahidi kuviepuka pale inapowezekana. Unashauriwa kula vyakula vifuatavyo: nafaka zisizokobolewa kama vile ugali wa dona, mkate wa kahawia au chakula chochote kilichotengenezwa kwa ngano isiyokobolewa, wali wa kahawia na kadhalika. Hivi ni vyakula vya wanga, ni wanga nzuri ambayo ina low glycemic. Pia kula vyakula vyenye madini mengi ya zinc, vitamini A na E pamoja na antioxidant. Vina mchango mkubwa sana katika kuzuia uzalishwaji wa chunusi kwenye ngozi. Mfano wa vyakula hivi ni pamoja na carrot, spinach, mboga mboga zote za kijani, nyanya, blueberries, mbegu za maboga, samaki, korosho, maharage, njegere, dengu, matunda na machungwa yenye rangi ya njano, viazi vitamu, mchele wa kahawia, na kadhalika. Hivyo ni baadhi ya vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha vitamini A na E, antioxidant na madini mengi ya zinki ambavyo ni muhimu sana katika ngozi yako. Ikiwezekana, hakikisha unavijumuisha katika mlo wako wa kila siku ili uweze kuifanya ngozi yako inawiri, isiwe na chunusi yoyote, isiwe na kipele, mabaka au tatizo lolote linalohusiana na ngozi. Kila mtu ana mwili wake tofauti na mwingine kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo hakikisha unajifanyia utafiti wa kina jinsi mwili wako unavyobadilika kulingana na vyakula unavyokula. Kuna baadhi ya watu ambao wao wakila karanga nyingi wanapata chunusi na wengine hawapati kabisa. Kwa hiyo hii inaonyesha kuna tofauti jinsi mwili wetu unavyorespond kwa vyakula mbalimbali. Kwa hiyo fanya majaribio mbalimbali na uone kipi kitakufaa zaidi. Haya ni machache sana katika mengi yaliyopo. Hakikisha umesubscribe kwenye hii channel na unifollow katika kurasa zangu za kijamii ili uendelee kujifunza zaidi kuhusiana na ngozi, jinsi unavyoweza kuitunza ngozi yako, kuhusiana na mazoezi na chakula. Na kwa wale ambao wapo serious zaidi na afya zao, mwishoni mwa video hii nitaonyesha mazoezi mawili ambayo unaweza kuyajumuisha katika ratiba zako za kila siku. Kwaherini na tuonane katika video zijazo. Squat hold. Anza kwa kusimama mgongo wako ukiwa karibu na ukuta. Weka mikono yako pembeni na miguu sawa mabega yako. Taratibu chuchumaa chini, miguu yako itengeneze kona ya nyuzi 90. Kaza misuli ya tumbo na ukae katika pozi hili kwa sekunde kadhaa kama ilivyoandikwa katika ratiba yako. Ukimaliza nyenyuka. Na hii ndio misuli mikubwa inayofanya kazi wakati wa zoezi hili. Hakikisha unaendelea kupumua. Epuka kosa la kuweka mikono yako juu ya mapaja. Epuka kukunja mgongo na kuinama mbele. Squat. Anza kwa kusimama wima. Kisha taratibu kunja magoti, hipsi na enka huku mgongo wako ukiwa umenyooka. Miguu yako iwe umbali sawa na mabega yako. Unapoanza kuchuchumaa, push makalio yako nyuma. Kaza misuli muda wote wa zoezi hili. Na hii ndio misuli mikubwa inayofanya kazi wakati wa zoezi hili. Hakikisha unaendelea kupumua. Epuka kosa la kukunja sana magoti kwenda mbali na usawa wa vidole vyako.